Yeah, nifanye niwe wako baby, wasije nishika wengine. Nataka kwako ni date, nife kabisa nizime, niishi nawe ndani, pika pakua, nikiugua ugonjwa wa mapenzi, dawa za kunipa unajua.
Ah, sasa naishi kwa kukwambia. Unaona jana kwa umechomoka hapa afu umechelewa kurudi, kaona sasa nikwambie tu sasa hivi.
Umepata kazi nini mzee?
Ah, hamna.
Ha? Issue gani sasa?
Mimi nilikuwa na mpango wa kuondoka nyumbani.
Ah, jambo zuri mzee. Kama umefikia stage hiyo, Mungu akusaidie sana. Sasa una mishe gani? Kama kazi bado hujapata.
Ah, sijapata mishe yoyote ila kuna mtu tu ametokea anataka tukae pamoja na nini, tusogeze maisha, tupange mipango mingine ya kesho.
Sasa wako maisha sasa hivi ya kuondoka kwa mtu mwanangu, wakati nyumbani hapo unakaa ulipi kodi, uendaje kukaa kwa mtu? Eh, na hauna mishe. Ah, huyo mtu mtu gani?
Ni girlfriend wangu, tumeenda naye chuo, sasa yeye amepata kazi, amepanga kule Kigamboni. Amesema tuende tukaishi huko.
Kwa mdogo wangu ndo naenda kuelewa. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Nikajua umesoma, umetoa ujinga, kumbe wewe ndo mjinga wa mwisho kabisa. Na elimu yako kwa saizi unataka king'asi haya, unalipaka kodi? Kitanda umenunua wewe? Godoro umenunua wewe? Unga au unanunua mwenyewe? Ushia kununua hata kingamuzi kwenye TV yake?
Mimi sina kazi brother.
Hauna kazi au sio? Unaenda kwenda kujizalisha kwa siku mtu apige simu ya video call na mpenzi wake uambie jifiche nyuma ya pazia, si ndio? Ah, kila la heri. Kila la heri. Na ukiondoka si chumba tunapangisha hivi.